Inawauma
Inawauma, inawakera, inawauma, inawakera. Haya, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune, wanaishi kwa kukariri. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na sisi tunachokifanya, mgonjwa aliozidiwa tunampa sumu, hatuna huruma hata kidogo. Hii ni wiki yetu. Ndugu zangu wana Simba, tutembee kwa kuringa vibaya mno. Naambiwa mtu wa N-card yuko hapo kwenye jezi. Wana Simba, wakati unaendelea kusikia maneno matamu huku nakata tiketi yako. Ndugu zangu, hii haijaja bahati mbaya, hatujapigiwa kura, haijaja kwa ndondokela na wala hatujapendelewa. Ni kutokana na ubora wetu tuliokuwa nao, kazi kubwa ambayo Simba tumeifanya kuifikisha hapa. Wakati sisi tunahangaika kwenye marobo fainali huko miaka mingi iliyopita, wenzetu walikuwa wamekaa tu kijiweni wanakula kashata na majungu. Sasa inakuja African Football League ndio wanaanza na sisi tunaomba tushiriki, wakaiomba mpaka serikali ikapelekwa barua, tunaomba na nyuma mwiko washiriki. CAF wakasema wacheze watoto hii michuano.
Wenapambana na Simba yangu najipa pole. Wenapambana na Simba yangu najipa pole. Baba mchawi ndugu, adui anatumwa huyo mchawi ndugu, adui anatumwa. Baba mchawi ndugu, adui anatumwa. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa ndugu zangu, kuonesha thamani ya hili jambo ambalo tumelipata sisi kama Tanzania, sisi kama Simba Sports Club. La kwanza la kushiriki michuano hii, lakini la pili na la ukubwa ni sisi kuwa timu mwenyeji wa michuano wa ufunguzi wa michuano hii. Ziko timu nyingi, iko Misri ambayo ina viwanja vingi, ina mashabiki wengi, iko Morocco ina mashabiki wengi, ina viwanja vingi, iko South Africa ina viwanja vingi, iko Nigeria. Lakini CAF kwa kipekee kabisa wakasema michuano hii ikienda kufunguliwa Tanzania tutapata hadhi ya michuano hii. Imeletwa nyumbani kwa Simba Sports Club. Ni lazima na sisi tuoneshe kwa vitendo. Kwa vitendo ni kwenda kwa wingi uwanjani siku hiyo, yaani saa 6 tu uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club Stadium uwe tayari umetamalaki watu. Na swala la kujaza uwanja halijawahi kuwa jambo gumu kwa mnyama. Mwezi wa 8 tu tarehe 6 hapo Benjamin Mkapa ilikuwa ndogo. Tarehe 20, yani miezi miwili tu baadaye, Benjamin Mkapa inakwenda tena kuwa ndogo. Kila mmoja anunue tiketi yake mapema ili kuepusha msongamano. Na nunua tiketi katika vituo ambavyo vimeelekezwa kutoka Simba Sports Club. Usisubiri kwenda kununua tiketi ya mkononi kwa mtu ukabambikiwa ukaanza kusema nimenunua tiketi alafu nimezuiliwa kuingia uwanjani. Umenunua tiketi famba. Na mwana Simba huwezi kuwa mjinga kiasi cha kuuziwa tiketi famba. Nenda kwenye vituo stahiki, nunua tiketi yako itunze. Na ukinunua tiketi yako itunze, wabaya watu.
Tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa. Kima cha chini 7,000 nakusaje, kima cha chini 7,000 nakusaje, kima cha chini 7,000 nakusaje. Haya, tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa. Kima cha chini 7,000 nakusaje, kima cha chini 7,000 nakusaje. Haya, matango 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 lia, mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu ni wana Simba, Benjamin Mkapa imefanyiwa marekebisho. Imefanyiwa marekebisho, sababu ni moja tu, asikudanganye mtu. Serikali ilikuwa na mpango wa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa, lakini sababu ya msingi sana ya kukarabatiwa kwa Benjamin Mkapa kwa haraka hivi ni sisi hapa Simba Sports Club, wenye nchi Simba Sports Club.
Kumbe wao leo inauma. Kumbe wao leo inauma. Haya wanangu, maisha ya bongo, bongo bahati mbaya, sema maisha ya bongo. Haya wanangu, maisha ya bongo. Kumbe wao leo inauma. Kumbe wao leo inauma. Haya wanangu, maisha ya bongo. Haya wanangu, maisha ya bongo. Nilizani wana, kumbe wasichana. Nilizani wana, kumbe wasichana. Wenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, wamekanyaga, wechini kuna moto. Kanyaga, kanyaga. Mcheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Na bado yani hapa tunashtua shtua tu. Na wiki hii nzima ndugu zangu wana Simba ni wiki ya kufurahia. Kwa hiyo kwenye kila matawi yetu tunafanya sherehe. Kodi mziki, weka hapo nje, chukua kibali kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, piga mziki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni wiki yetu hii wana Simba. Atakaye kerekwa asogee Morogoro hapo akajifiche, watu wachie Dar es Salaam yetu, tufanye tunachoweza. Ndugu zangu ni wana Simba, uwanja umefanyiwa marekebisho. Ni lazima sisi wana Simba twende tukauzindue. Yaani mwana Simba awe mtu wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa, uwanja mpya. Usimwachie mtu mwingine baadaye aje atumie hela zetu. Sisi wenyewe tarehe 20 twende tukaanze kuitumia hela yetu ambayo tumeiwekeza katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pamoja na hayo, hili ni tukio la kihistoria. Mwakani African Football League itakuwepo na timu zitaongezwa mpaka Tukuyu Stars itakuwepo kwenye African Football League. Haitakuwa na mvuto sawa na hii ya mwaka huu ya timu 8 tu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote mwana Simba usiwe sehemu ya historia ya kuwa kwanza kwenda kuiona Simba yako kwenye mashindano ya kwanza yakifanyika kwa mara ya kwanza katika uwanja mpya wa Benjamin Mkapa Simba Stadium. Ndugu zangu ni wana Simba, itakuwa ajabu sana eti mwana Simba bila sababu yoyote ile umeshindwa kwenda uwanjani. Yaani itakuwa jambo la ajabu mno. Hii nafasi kuna watu wanaitamani kweli kweli. Kuna watu wanatamani wangekuwa wao, lakini ndio haiwezekani tena. Tayari tumeshakuwa Simba. Kwa lazima tujimwambafai na hii nafasi. Ni lazima tutambe, turinge, na kuringa na kutamba kwetu ni kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo. Yaani saa 6 saa 5 kamili mchana Benjamin Mkapa iko full, tunamsubiri Al Ahly kwenda kumpelekea moto.
Haya jamaa, si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Haya jamaa, si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Nikola zindika kope, kaione Simba. Nikola zindika kope, kaione Simba. Nikola zindika kope, kaione Simba. Haya jamaa, si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Haya jamaa, si mapenzi kwetu mama. Haya tena si mapenzi kwetu mama. Nikola zindika kope, kaione Simba. Nikola zindika kope, kaione Simba. Haya matango matango, matango ni nyanya. Wote zangu vimba vimba ukicheza na Simba.
Hii haiwahusu. Ndugu zangu ni wana Simba, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa jambo letu hili, niseme tu kwamba atakayeingia uwanjani tarehe 20 atakuwa ameandika historia yake binafsi, atakuwa ameandika historia ya klabu yake na historia ya Afrika.
Unadhani lini tena Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano kama hii? Inaweza ikapita miaka mingi sana Tanzania kuja kupata hiyo nafasi, na inaweza mwenyeji wakati huo asiwe Simba Sports Club, pengine ikawa Ihefu ndio mwenyeji. Kwa hiyo lazima tuitumie nafasi hii kwa kujidai kweli kweli.
We usijifanye upo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Yebo yebo umewaponza. Haya mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Yebo yebo umewaponza. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. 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 Haya mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Yebo yebo umewaponza. Haya matango matango, matango ni nyanya. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ukiona unaumia, nenda Mloganzila, kuna operation mbalimbali wanazifanya pale. Ndugu zanguni, hakikisha kwa namna yoyote ile mwana Simba haukosi tarehe 20. Ni tukio la kihistoria, ni tukio la kipekee, ni tukio kubwa kweli kweli ambalo wanasimba wote tunapaswa kwenda uwanjani siku hiyo. Ratiba ya kesho. Kesho ndiyo uzinduzi wenyewe. Unajua huu sio uzinduzi. Hapa tunapasha pasha ngoma tu. Hapa tunapasha pasha tu msuli. Shughuli yenyewe kamili ni kesho Coco Beach. Kesho Coco Beach tutaanza maandamano yetu saa 4 kamili kunako makao makuu ya klabu ya Simba. Tunaanzia pale kwa ajili ya kupata baraka za wazee ambao walitokwa jasho na damu kwenye kujenga makao makuu ya Simba pale mjini. Sisi tuko mjini, muhimu kazingatia hilo. Kwa hiyo tunapita pale kwa ajili ya kuanza maandamano yetu. Yoyote mwenye farasi, mwenye ngamia, mwenye baisikeli, mwenye pikipiki, mwenye gari, mwenye guta na wale wa mguu, tukutane pale makao makuu ya klabu ya Simba. Tuanze msafara wetu pale moja kwa moja kuelekea Coco Beach kwenda kwenye bonanza letu la AFL Simba Beach Bonanza. Tukifika pale Coco Beach tutapewa utaratibu wote pamoja na mashindano yetu rasmi kuanza. Kwa wale ambao hawahusiki na mechi wataendelea na shughuli nyingine za kufurahia. Kutakuwa kuna mziki, kutakuwa kuna kuogelea na shughuli nyingine mbalimbali. Bichi hapakosi jambo la kufanya. Muhimu na la kuzingatia, njoo na nguo zako za bichi. Mzee Kisiwa, nguo za bichi zinafahamika. Usije na suruali ya kitambaa kama unakwenda kwenye komnio.
We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. Tulipotoka, umeacha mtu kama wewe. Tulipotoka, umeacha mtu kama wewe. Tulipotoka, umeacha mtu kama wewe. Mama kalia kiti mama, namba yako imetoka. Haya kalia kiti mama, namba yako imetoka. Mama kalia kiti mama, namba yako imetoka. We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. We Simba naipenda, unatongopea. Simba naipenda, unatongopea. Tulipotoka, umeacha mtu kama wewe. Tulipotoka, umeacha mtu kama wewe. Mama kalia kiti mama, namba yako imetoka. Yo matango matango. Mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Mwenye uwezo wa kubeba chakula abebe, mwenye uwezo wa kuja na fedha yake aje, maana shughuli ya kesho kurudi ni usiku. Baada ya mechi kuisha, zitaendelea burudani binafsi pale za kufurahia. Wanaoweza kuogelea wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kuogelea, lakini jambo muhimu, hakikisha kwamba Nguo yako ya bichi utakayoivaa lazima iwe na wekundu. Ile bahari ya Hindi kesho tumeikodi Simba Sports Club, yaani iwe nyekundu mwanzo mwisho. Na hapa nitoe angalizo, kama wewe sio Simba, kama wewe sio Simba, kesho usikanyage Coco Beach. Kama wewe sio Simba, kesho usije Coco Beach. Bahari ya Hindi kesho tumeikodi wana Simba. Haiwezekani mwana Simba anaogelea hapo alafu pembeni kuna mtu mwingine pia na yenyewe anaogelea. Haiwezekani bahari moja akaogelea mwana Simba na mtu mwingine asiyefahamika ametoka wapi. Kwa hiyo tuwaambie tu, kama wewe sio Simba, kesho kaa nyumbani kwako usuke ukili ama ukune nazi, lakini usikanyage Coco Beach. Tumeikodi bahari ya Hindi kesho kuanzia Msasani mpaka Bagamoyo. Wanasimba tunaogelea, wanasimba tunafurahia, asikanyage mtu kesho. Walivyo na roho mbaya hawa, hawachelewa hata kuongeza chumvi kwenye bahari ili tubabuke. Sasa tuwaambie, asikanyage mtu Coco Beach. Kesho ni zamu yetu wana Simba, tunakwenda kufurahia timu yetu, tunakwenda kufurahia African Football League, tunakwenda kuenjoy. Sehemu ya mnyama kuenjoy hapaswi kuungamana na mtu mwingine yeyote. Yaani unaogelea katikati ya bahari, kugeuka hivi unamkuta mtu wa Simba, hivi mtu wa Simba, mnafurahia. Bahari ya Hindi iko chini yetu kesho, twendeni tukafurahie.
Weni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba. Ni wale wale wana Simba. Oya ukisikia kelele, nyama na jambo lake mwanangu kelele. Nyama na jambo lake. Oya mwanangu kelele, nyama na jambo lake nasema kelele. Nyama na jambo lake. Ni wale wale wana Simba. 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 Ukisikia kelele, nyama na jambo lake. Ukisikia kelele, nyama na jambo lake. Ongeza kuvimba vimba, ongeza na vimba.
Sisi tunapofanya shughuli yetu hatutaki kuongozana na watu wengine ambao sio Simba. Kwa hiyo kesho wana Simba tunakwenda kufurahia pale, jezi mpya zitakuwa pale, tiketi zitakuwa pale, kila kitu kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 20 kitakuwa pale. Kwa hiyo wana Simba, njooni kwa wingi, twendeni tukafurahie. Kwenye kumalizia, timu ambazo zinacheza mashindano kesho waje na jezi zao, lakini vema kila timu ikaja na jezi zao mbili, kwa maana ya nyekundu na nyeupe, ili mechi ikichezwa, kama mpinzani wako ana nyeupe, wewe unavaa nyekundu, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Mwenyekiti huyu mwenye mziki tunamlipa nusu, inakatakata. Ndugu zanguni, asanteni sana. Niwashukuru sana viongozi wa Nevada kwa mara nyingine tena, viongozi wa Simba wilaya mbalimbali, hususan wilaya ya Ilala kwa maandalizi ya shughuli hii. Sasa tunakwenda kujiandaa rasmi na tukio letu la kesho linaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Hii haiwahusu. Asanteni sana.